Viongozi wa vyama vya ushirika mkoani Geita wametakiwa kulipa madeni waliokopa katika taasisi mbalimbali za kifedha sambamba na kulipa tozo mbalimbali za serikali kwa wakati ili usimamizi wa mazao yanayosimamiwa na vyama hivyo yaweze kuwa endelevu. Wito huo umetolewa na mrajisi wa vyama vya ushirika mkoani Geita Dorin Mwanri katika ufunguzi wa msimu wa soko la tumbaku uliofanyika katika chama kikuu cha ushirika Chato Cooperative Union.
Mliomba mkopo kutoka kwenye kampuni zetu, taasisi za fedha, lakini mara nyingi mmekuwa mkilaza madeni. Kuna zile tozo za serikali ambazo mnazo mpaka sasa hivi hamjalipa yale madeni ama zile tozo. Tunashauri mtakapokuwa mmepata fedha mlipe madeni, lakini pia ushuru wa serikali mnatakiwa mlipe ili usimamizi wa hili zao la tumbaku uweze kuwa endelevu.
Meneja mkuu wa chama cha ushirika Chato Cooperative Union Florence Osano amewataka wanachama wa chama hicho kuchangamkia fursa ya kilimo cha tumbaku ya hewa kwani inahitajika kwa wingi katika makampuni mbalimbali hapa nchini.
Nichukue fursa hii kwa wakulima wetu wa wilaya Chato kwamba tuna fursa kubwa ya wakulima wa tumbaku ya hewa kwa sababu hali ya hewa ya wilaya yetu inaruhusu kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wakulima kwamba wengi msikate tamaa, mlime tumbaku ya hewa kwa sababu hata makampuni hasa ya mkoa ambao tayari imeshakuja kwetu kufanya biashara hizi wanatoa fursa kwamba wanahitaji hizi tumbaku kwa wingi. Kwa hiyo wakulima wetu tunaomba muweze kulima na sisi kama chama kikuu tuko kusaidia katika yale maeneo ambapo yana changamoto mbalimbali katika kusaidia ile zao la tumbaku ili liweze kuendelea.
Baadhi ya wanachama wa chama kikuu cha ushirika Chato Cooperative Union wamesema zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima ikiwemo upatikanaji wa pembejeo za kilimo na soko la uhakika, hali inayowakatisha tamaa ya kuendelea na kilimo biashara.
Mimi kwa jina naitwa Lucas John Poyo. Kilimo cha tumbaku kweli kina manufaa mazuri na ni zao moja ambalo sasa lina pesa nyingi kuliko mazao yote. Isipokuwa sasa tunapokuwa tunapambana na changamoto hizi inatukatisha tamaa. Mfano kama mwaka jana mimi nimelima nikapata kilo 1200 za tumbaku, lakini mpaka cha leo sijapokea hela yangu. Changamoto nyingine ni ucheleweshaji wa soko, ni kuhusiana na hizi mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku zinapokuja tunaambiwa ni mbolea ya ruzuku, lakini kwenye malipo mnalipa bei kubwa.
Jina naitwa Tumaini Anthony, na pia hakuna zao lingine ambalo linafanyika kwa njia ya dola, lakini tumbaku. Kwa hiyo tumbaku ni uti wa mgongo wa mkulima. Kwa hiyo tunahamasisha sana zao la tumbaku kwa wilaya Chato na maeneo mengine waweze kulima tumbaku iwe msaada katika maisha yao, kwa mkulima mmoja mmoja, kwa chama kikuu, vyama vya msingi na halmashauri kwa ujumla. Kwa hiyo tunapenda sana kujua kwamba tumbaku Chato inawezekana.